Start, inawaka kama gari kama kawaida. Washa na feni. Na feni hapo. Hiyo kelele imetoka. Pole pole. Mimi naitwa Mwalimu Edmund Nzowa kutoka Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kisangwa Bunda. Vyuo hivi viko kwenye Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ni vyuo vya maendeleo ya wananchi. Ubunifu niliokuja nao hapa ni kuhusiana na vifaa vya kufundisha mifumo ya gari, yaani model, teaching model za mfumo. Moja ni mfumo ya umeme wa magari, nyingine ni mfumo wa injini ya kwenye gari. Ya kwanza hii kama unavyoiona ni mfumo wa umeme wa gari. Mfumo huu umerahisishwa, uko wazi, ni rahisi sana kufundishia mwanafunzi yeyote, hata yule ambaye ni mgumu kuelewa. Ndio maana tumeweka hapa kwa sababu mifumo yake iko wazi kabisa. Kwa hiyo ni rahisi kuonyesha mwanafunzi akaona kwa njia rahisi na una operate vizuri kabisa kwa katika hali ambayo iko wazi kabisa. Kwa hiyo ni mifumo ambayo imerahisishwa, ambapo ungeweza kutumia gari, bado gari ni kitu ambacho ni complex au ni kitu ambacho bado ni mashine tata, lakini ukitumia mfumo huu ni mfumo ambao ni rahisi sana. Huo ndio inaitwa modo ya umeme wa magari. Na nyingine pale pembeni ni modo inayoonyesha mifumo ya injini ya gari. Injini hii nayo vile vile imerahisishwa, iko wazi, ni rahisi sana kufundisha mwanafunzi na akaelewa kwa njia rahisi. Mifumo yake iko wazi na iko vizuri. Na pia mfumo huu wa injini hii inatumia control au kompyuta ambazo zinafungwa kwenye gari kama magari yale yalivyo kwenye soko. Kwa hiyo ni mfumo wa kisasa na unafanya kazi vizuri sana. Nimekuja na modo hizi, tumetengeneza modo hizi ili kusaidia ufundishaji na ujifunzaji katika vyuo vya ufundi. Modo hizi ni rafiki katika mazingira ya kufundisha na kufundishia, kufundisha na kujifunzia. Kwani ni rahisi sana mwanafunzi kuweza kuelewa. Kwa manufaa makubwa, manufaa ambayo yapo katika matumizi ya hizi modo ni kwamba ni rahisi sana kumfundishia mwanafunzi, anaelewa kwa urahisi. Kwanza mifumo yake iko wazi, tofauti na gari ambapo mifumo inakuwa imejificha. Lakini hapa kwa kweli imeonyeshwa kwa uzuri kabisa. Mifumo iliyoko hapa sawa na ile ambayo iko kwenye gari, kwa mfumo wa umeme pia na mfumo wa engine kama unavyoona. Wao ndio manufaa makubwa ya kutumia hizi modo. Kwa hiyo zina manufaa makubwa sana katika tendo la kufundisha na kujifunzia kwa wanafunzi. Tunazungumza sasa hivi namna ya kukuza teknolojia za ndani. Teknolojia za ndani ambazo ni rahisi ndio kama hizi tunavyotengeneza vitu vya namna hii ili kupunguza upungufu wa vifaa vya kufundishia kwenye mashule na vyuo vyetu vya ufundi na shule za sekondari. Kwa kutumia mifumo hii inaweza kuwa ni njia pekee ya kuweza kutatua upungufu wa vifaa vile vya kufundishia kwenye mashule hayo ya ufundi, kwa sababu vifaa hivi vinatengenezwa na ndani hapa hapa, tunaviumba na kuviweka katika mazingira ambayo ni rafiki kwa namna ya kufundisha na kujifunzia kwa wanafunzi. Kwa mimi natoa wito kwa serikali, kama tunapata uwezekano wa kuwezeshwa vifaa hivi tunaweza tukavitengenezwa kwa wingi, vikasambazwa kwenye mashule, vikatumika badala ya kutegemea pengine kununua vifaa toka nje ya nchi, vifaa ambavyo tuna uwezo wa kuvitengeneza na vikatumika kupunguza tatizo la upungufu wa vifaa kwenye mashule.